Poa shogangu, afadhali tulivyokutana hapa maana mguu ulikuwa unakuja kwako.
Vipi, kuna ubuyu wowote?
Kuna ubuyu wapi zaidi ya shemeji yangu, mambo ndio yale yale.
Kwaje tena?
Yaani kila ninachofanya nimefanya kufanya yote nagonga mwamba.
Shoga, bado hujaijulia vizuri. Kwa mbinu zako zote yani umeshindwa, yani umeshindwa kabisa.
Yaani hapa nishafanya kila jambo nalofanya mimi nimeshindwa.
Wewe rangi unayo, mvuto unao, hivi umeshindwa kabisa kumteka.
Yaani nishafanya kila mbinu unayojua wewe. Yaani hapa nilikuwa natafuta mtu kama wewe labda unisaidie kunipa mbinu mpya.
Mbinu mpya dada. Mguu unao, chako unalo. Wewe dili na kanga moja, akiwa sebleni pita. Sisi wenzako yani wewe umeshindwaje yani?
Yaani shogangu nishamaliza kila kitu Leila ninavyokuambia nishamaliza.
Ndio hivyo shoga yangu, kanga moja, nguo za kubana fupi hivyo. Dakika 2 tu wanakopo wako.
Haya, nitajaribu.
Wewe mwanaume, yani mwanaume kabisa kushindwe mwanamke. Wewe uliona wapi? Kaweza hawa wewe nani mpaka ushindwe? Hebu jaribu. Alafu utaona. Haya, mimi niko naelekea kwa Latifa, vipi?
Mguu ulikuwa kwako. Kama unaelekea huko twende wote tu.
Twende.
Shemeji, oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji, oh, shemeji mtamu.
Mambo?
Poa.
Mbona huonekani mwanangu?
Mimi nipo.
Nimekutafuta kinoma alafu muda unaenda. Vipi kuhusu ile jibu langu?
Yaani wewe bado unasubiri jibu kwangu mimi?
Sasa nisubiri jibu kutoka kwa nani?
Yaani unavyojiona kabisa wewe hakufaa kunisubiri mimi kujibu jibu.
Hilo sasa tatizo. Ina maana nilichokuambia wewe hujafikiria?
Hivi wewe na muonekano wako bado unasubiri eti mimi nikujibu. Hivi wewe hujioni kama sio type yangu? Wako na mimi.
Kwani mimi nikoje au mimi nina shida gani?
Mimi siwezi eti barabarani nitoke natembea na wewe. Kinyago yani hapana sio type yangu siwezi.
Type ni nini kwenye maisha?
Tatizo wewe sio type yangu. Yaani haufai, sifai kudate na wewe, sawa? Yaani hivi unaonaje ungeenda kufanya mambo yako? Wewe. Hebu njoo msikize wewe anachokisema.
Kwa hiyo umeamua muite na mwenzako ili mniseme, si ndio?
Sio tukuseme, aone wewe unataka kudate na mimi.
Ujionee aibu.
Na wewe tena unaongea?
Yaani unasimama unakaza kugomba, yaani kulazimisha mtu akupende.
Eh bwana eh. Noma sana.
Unoga hata kwa kulumagia.
Ah. Eh bwana kwanza kuna kitu nakisikia. Eh. Najiita mapiskali mnatembea huku mnajamba.
Ziba masikio usikisikie. Usikute ndo unainuka. Umejamba wapi ndio gea kuondokea?
Sema hujaoga.
Mchafu ni mwanaume mzima uchafu afu tunakaza kusimamisha na yake njiani.
Hauna.
Jamba nani?
Hauna hela, hela.
Toka bwana. Hilo.
Tafuta hela.
Toka. Ndio ushakataliwa. Wewe ujioni. Umepauka. Ai.
Wewe sio type yangu.
Toka.
Hebu achana naye tuondoke.
Ai. Kaoge babu we hilo.
Shemeji, oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji, oh, shemeji.
Shemeji, shikamoo.
Ah, marahaba, niambie.
Sijambo.
Shemeji.
Mm.
Mbona unanawa hapo?
Kule mbali nasikia uvivu, yani kubeba maji hadi kule.
Ah, shemeji bwana. Si ungeenda kunawa kule chooni shemeji yangu?
Hamna.
Shemeji wewe. Una vimbwanga shemeji yangu.
Mbali nasikia uvivu yani kubeba maji hadi kule.
Haya, mimi ngoja niwahi kazini.
Mbona mapema hivyo?
Shemeji, si unajua kazi za watu.
Ndo mapema mapema hivyo.
Usijali. Nimekuandalia hapo ndani, nimekuachia hela hapo. Sawa eh? Alafu dada yako baada ya wiki 2 atakuwa amerudi.
Ah, sawa. Haya. Yaani huyu. Hey, nitampata.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji.
Oh, vipi bro?
Poa, niambie.
Da. Eh bwana, nimekutafuta sana maana nina langu moyoni. Nilipokuona hapa nikaona da. Sio vizuri nikakaa nalo afu wewe mwenyewe upo. Si unajua wenyewe watu wazima. Na langu moyoni. Yule shemeji yako nimemuelewa kinoma. Shemeji yako amenoga. Kwa hiyo kwenye swala kama hilo hapo nilikuwa naomba unifanikishie, si unajua?
Una akili wewe? Tuheshimiane basi. Mimi nikajua una kitu cha msingi unataka kuniambia, kumbe ni upumbavu upumbavu tu. Ushavuta bangi, si ndio?
Ah, sasa bro, bangi inaingiaje hapo tena?
Nyamaza bwana. Sipendi mambo ya kipumbavu. Sipendi mambo ya kipumbavu. Kama mzuri simfuate mwenyewe.
Ah, kumfuata mwenyewe jao, mimi nikajua tayari hapo kitonga, si unajua nikikwambia vile. Eh.
Sasa wewe unataka mimi nikakutongozee? Unataka mimi nikakutongozee?
Ah bro, nilijua ningekwambia utamaliza.
Acha upumbavu bwana. Mimi nikajua una kitu cha msingi unataka kuniambia. Eh? Kama mwanamke umempenda, si umfuate umwambie.
Hapo kwenye kumwambia kipengele bro.
Sasa mambo gani ati shemeji yako sio mzuri, sio nini, sio nini? Usitaki kuniharibia siku.
Ah, mimi nikajua rasta amani, kumbe rasta mwenyewe jao.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu.
Niambie mama.
Safi, sijui wewe.
Safi.
Vipi ulifanikiwa?
Nifanikiwe wapi? Mambo yenyewe hata sielewi.
Kwa umeshindwa?
Yaani sielewi, unajua sielewi. Yaani kila anachokifanya.
Dada yako anarudi lini?
Dada bado.
Na shemeji yako?
Bado hajarudi kazini.
Dawa hii.
Dawa.
Hilo sio jambo la kushangaa. Maana dawa sio kitu adimu wala kigeni kwako.
Tena, dawa gani?
Sitaki kujua. Shemeji namtaka mtaki.
Namtaka.
Hiyo dawa utamwekea kwenye chakula. Ukishamwekea, yaani akirudi chakula chake unamwekea hiyo dawa, usijisahau tena na wewe ukaja kula akawa mengine. Wewe unamwekea hiyo dawa alipo upo. Hiyo kanga utaipandisha mpaka hapa. Mwanaume mtu mdogo tu. Tadata mwenye ataingia kingi.
Wewe tena.
Mambo lelelele.
Mambo ya.
Mambo kwa ushahidi dada.
Ah, sawa.
Kwani shemeji mtaki wewe?
Namtaka maana sukari miguno dada. Uko ndani anataka faidi peke yake, kizuri kula na mwenzie bwana.
Kwa kweli shemeji mtamu.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh,
Shemeji, shemeji nyoka, shemeji nyoka, shemeji nyoka, shemeji, shemeji nyoka.
Yupo wapi, yupo wapi?
Yupo huku, yupo huku,
Eh? Yupo wapi nyoka? Subiri kwanza. Huyo nyoka umemwona wapi?
huku, ndio kweli, yupo huku.
Uko chooni? Ah, shemeji. Subiri basi. Nyamaza, nyamaza. Ngoja nikamuue, sawa? Ngoja nikamuue. Nyamaza kimya.
Sawa.
shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu.
Shemeji,
Abe,
na maongezi na wewe.
nakusikiliza shemeji.
Kwa nini siku zile umeita chooni nije kumuua nyoka alafu kumbe unanitania?
Nyoka alikuwepo kweli, labda tu alikimbia.
Shemeji, masiala mimi sipendi ujue. Masiala mimi sipendi shemeji. Usinione mimi mtoto mdogo shemeji. Huyo nyoka huyo yaani kakimbilia sehemu gani sasa?
Serious, nyoka alikuwepo tena mweusi.
Mkubwa mdogo?
Mkubwa. Sasa kwa mdogo mimi ningekuita.
Kwa hiyo utakosema kaingia chooni mle.
Labda.
Wewe. Okay, tuache hayo mambo.
Kweli.
Clash. Sawa. Kuna habari nataka nikwambie. Si utafurahia hiyo habari yenyewe. Nimechoka kukaa kwenye nyumba za kupanga. Nimejenga nyumba, tunataka tuhamie.
We, hilo jambo la heri maana Uswahilini nimeshapachoka makelele. Bora tukamie huko.
Nataka tufanye haraka haraka tuhamie ili dada yako akirudi atukute tumehamia kwenye nyumba yetu mpya.
Bora maana Uswahilini mimi nishapachoka makelele kila siku mara hichi mara kile. Bora.
Alafu kuna kitu tena nilikuwa nataka nisahau. Kuna jamaa mmoja hivi dereva bodaboda hivi mweusi mweusi, yani ana mwili mwili fulani hivi. Yule jamaa tu nani jina lake bwana?
Bodaboda tena?
Chuga. Chuga amenivunjia sana heshima.
Kafanyaje tena?
Eti anasimamisha eti ananituma eti nije kukutongoza wewe nimtongozee, yani nimwambie tu yani wewe uwe na mahusiano na Chuga. Kwa kitu kinawezekana kweli?
Labda ana akili sawa sawa.
Haya, hamna shida, mimi nilikuwa nataka nijue tu hivyo.
Achana naye yule, akili ana.
Basi ndo kama hivyo shemeji yangu ameisha, si ndio?
Ah, bora lakini tuhame tu Uswahilini, mimi nishapachoka.
Bwana Omi.
Vipi mwana?
Niambie ndugu yangu.
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Onekani kaka.
Nilikuwa sieleweki mwanangu, si unajua mchongo nilikuwa sina.
Naona sasa hivi chombo mpya au ndugu yangu Dewaka.
Hivi mchongo umetoka mwanangu, si unajua boss Mason kanitolea chuma kwa sasa hivi mchongo. Ameni.
Sema ndugu yangu, na wewe shida yako ni moja.
Angalia.
Ukishapewaga vyuma kama hivi, sijui unafeli wapi ndugu yangu, hesabu upeleki wewe.
Tatizo wanawake mwanangu.
Wanawake nini kaka? Eh? Wanawake kitu gani? Zingatia bosi, mambo mengine yataenda. Achana mambo ya wanawake kwanza, sikia nikwambie kitu kimoja. Oya.
Angalia.
Kuna manzi mmoja anaitwa Sara, unampata?
Ehe.
Kaka namuelewa kinoma. Alafu sasa nilivyofuatilia nikajua kwamba anakaa kwa shemeji yake.
Eh.
Shemeji yake unajua ni yupi sasa?
Jamaa mwenye mirasi hivi.
Huyo huyo jamaa jao yule alimenitolea namba. Kanitolea namba afu na mind mbaya yule bro. Unajua kisa nini?
Akutolea namba kisa nini?
Kisa eti nimemwambia kwamba mimi nampenda shemeji yake, kwa hiyo anirekebishie aongee naye.
Au wewe mwenyewe anamtaka?
Sasa yeye atajua yeye bwana amtake shemeji yake, alafu sikia.
Eh.
Ana huyo mwenzake mmoja huyo. Anaitwa Light, yule manzi yule, yule manzi na mind.
Ah, huko usiguse.
Yule yani nikimkuta mama yangu sheria itakuja kukaa juu yangu.
Sikia sasa. Sikia sasa, hapo juu yule shemeji yako mwanangu.
Nani?
Yule yule yule.
Light.
Eh.
Utanitambulishaje mimi kama shemeji yako? Maana mind.
Yule shemeji yako yule mwanangu. Sema nitakutambulisha muda si bado.
Yule. Au sio?
Amini.
Ah!
Sasa mimi nitamuelekeza aache hizo pigo.
Sema kaka unacheza lakini muda mwingine cheza sehemu nzuri nzuri bana.
Ah.
Eh?
Au unanishaurije?
Ah, kaka. Hey, Light huyo anakuja. Light mwenyewe.
Kweli mwanangu huyo hapo.
Ah, sasa sikia. Mimi nataka ucheze pati lako. Akidelay tu mimi akianza kutoa namba zake hapa mimi naruka naye.
Subiri.
Mimi naruka naye. Si unajua?
Baridi.
Mimi naruka naye.
Baridi subiri.
Basi poa.
Mambo. Mambo vipi?
Poa za wewe.
Mzima sio?
Nakusikiliza.
Fresh, unajua mimi nakuelewa. Kama ukipata muda ni tutoke tutafute sehemu tukae tutulie.
Yaani unakuwa na mimi unanipeleka wapi wewe? Mimi unanipeleka wapi? Mimi niwe taibu au ni eti nakutoa out popote pale unapotaka nakupeleka. Kwa usafiri gani?
Wewe ni unyama huu hapa, tunatoka tunaenda beach, tunaenda wapi? Tunaenda kutulia.
Bajaji. Mimi nipande bajaji. Hivi unavyoniona mimi wa kupanda bajaji?
Sasa hizi sawa na gari tu, uone ni tofauti gani?
Yaani sikupendi wewe pamoja na usafiri wako. Sijui unanielewa.
Wala mwanangu anazingua ujue.
Jomba, oh mimi nishakwambia. Huyu demu na yule mwenzake jao.
Oa mwanangu.
Kwa ndo umeamua kumuita na huyu?
Kwamba wewe unatakaje?
Kuhusu nini?
Eh? Unatakaje wewe?
Oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji, oh, shemeji mtamu. Shemeji, oh, shemeji ananichanganya.
Nini?
Nimekutana na nani? Yule jamaa alikuwa anakutaka yule. Nikasimamisha, anataka jibu lake. Hivi unavyoona mimi nafaa kuwa na Omari jamani?
Embu kwanza poa. Poa. Aya, poa, nikupe taarifa mpya. Tunahama hapa. Ndio hivyo tunahama, shemeji kashamaliza nyumba yake.
Usiniambie.
Kwa hapa tunahama shoga.
Naondoka kabisa.
Tunaacha na Uswahili yenu, Uswahili yenu.
Kuona na peke yangu.
Naanzaje kuacha? Lazima niongee na shemeji shoga yangu. Tuhamie wote.
Yaani nyie.
Nasema hivi, nyie mtanikoma. Mwambieni tena, umwambie na huyo shemeji yako huyo Rasta. Safari hii machizi wangu watamtendea kazi.
Najua hamjui.
Watammara. Awe makini.
Yaani nyie.
Rasta tutazinyoa zile. Wala, kuna mambo ya ajabu.
Laiti wameondoka toka. Hawapo.
Sasa hapa tusipite huku, tupite huku.
Aya, sasa subiri nichukue viatu.
Ah, brother vipi?
Blaza ya nyoko. Blaza hiyo vipi?
Nielekeze brother.
Unafanya nini hapa katika eneo langu?
Kwa maskani brother. Unaelewa?
Nisikilize. Sitaki mtu wote akae katika eneo langu hili. Unanisikia? Sitaki mtu wowote akae katika eneo langu. Jamaa yako yule anaitwa Chuga sijui nani yule. Sawa eh? Kaleta dharau juzi hapa eti shemeji yako nini anamtaka shemeji yangu, kama anamtaka sasa amtongoze mwenyewe. Sasa anasema eti mimi hapa ananituma nikamtongoze shemeji yangu, kitu kinakuingia akilini kweli wewe?
Ah, dogo kakosea. Ila mimi nitamuelekeza maisha kwetu. Dogo kakosea.
Sio kirahisi hivyo unavyosema wewe. Mimi najua wewe amekutuma ndio maana unakuja kutega mingo hapa.
Ah, mimi hajanituma mbona. Alafu sasa siku ya leo yote mimi sijakutana naye. Yaani mimi toka maskani mimi kuja kukaa hapa na futa zangu upepo, muda wangu ukifika fulani nielekee hivi town. Si unaelewa?
Oya wewe. Usinichukulie poa ujue.
Mimi nakuelekeza brother, nakuelekeza brother.
Sio kirahisi hivyo. Sepa mwanangu. Alafu sete miausho yako siku nyingine ndio kuja kuzinguana. Nikikukuta hapa na kufungulia mbwa. Boya wewe.
Shoga mimi naishi hapa. Naona muda unazidi kwenda.
Sawa. Ngoja mimi niwahi kuondoka, wasije wakanikuta hapa tena yakawa mengine.
Sawa basi.
Ila cha kuzingatia zile dawa zitumie.
Na Saudi tena.
Lakini nikumbushe, kesho kuna sehemu nataka tuende kwa mtaalamu. Maana kuna mtaalamu nimesikia taarifa zake uko vizuri hatari.
Wewe tena.
Peleke naye jambo lako likamilike dada.
Hapa basi nitakukumbusha.
Sawa, tutawasiliana.
Hapa basi.
Haya, kwa heri.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji ananichanganya.
Poa vipi dingi?
Kama kawa inakuwaje?
Bora mwanangu nimekuona.
Kuna nini mwanangu?
Brother Rasi unampata?
Basi
Yule shemeji yake.
shemeji yake na yule mchumba. Hebu niambie yule.
Mwanangu sikanikuta pale nimechili. Sankapta siniletee zesheni pale.
Kwamba yeye kasemaje hizo zeshen alizokuletea?
Na nakutafuta kinyama. Yaani yeye kasema kwamba akikushika wewe Ama zake ama zako.
Eh bwana. Alafu yule bro anijue. Ndio. Yule brother alichokuambia sio kwamba amekwambia uongo. Kile kitu ni cha ukweli. Mimi nilimfuata kistaarabu nikamwelekeza brother, mimi shemeji yako namtaka. Si unajua si vijana inawezekana nikaanza nikamsarandia yule mchumba akaniletea pigo ambazo sizo, nikaamua tu nimwambie bro pale ili amalize. Umeona? Lakini sasa oya kanipandishia, nilimind sema hivi ile siku nilikuwa siku ya kikazi, lakini siku tukija kukutana mingo mingo tutajua.
Hivi unamjua nani kwanza wewe? Unajua kama yule usalama wa taifa yule jamaa?
Usalama wa taifa, usalama wa taifa Bongo.
Msimuone kwamba kafuga rasi ndio mnamchukulia poa ujue.
Kwa unanitishia na wewe. Mimi najua tu yule mlugaluga tu katoka Chimbaunye kule kaletwa na maji mwingio. Kwa unaniambiaje usalama wa taifa? Oh, usalama wa taifa Bongo.
Mimi mambo mtamu mwanangu sitaki kujihusisha. Kwa wewe kanyaga mwenyewe, kama unapiga paredi mwenyewe, mimi naondoka.
Kwa hiyo na wewe tayari ushaingiza upepo. Kumbe na wewe fisi mwanangu.
Shauri yako mwanangu, mimi najikataa ndo naondoka hivi.
Nenda mwanangu. Sema nini? Mwanangu unalocha. Mimi nilijua mwana, kumbe mwana Hamisi. Mwanangu unalocha kinoma. Sema nini? Hata wewe pia nimekukataa. Ikiwezekana wewe na Rasta njooni afu mimi haikatai. Tutamaliza hivyo hivyo.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji ananichanganya changanya.
Ehe. Yaani afadhali nilivyokuona.
Vipi ndo salamu?
Mi salamu yangu ya nini? Au mi salamu yangu itakupeleka wapi? Itakusaidia nini kwanza? Nakuomba, yani tena nakuomba, sio kwanza nakuomba, yani nakupa taarifa. Uwaambie marafiki zako hao. Huyo dereva bodaboda sio dereva bajaji, wakome kunifuatilia. Mimi sio azi yao, yani mimi wa kutoka na dereva bodaboda au dereva bajaji. Tena ushindwe, yani waambie washindwe kabisa.
Kivipi sikuelewi, unakuja unanipigia kelele tu hapa.
Wewe ukishawafikishia utajua. Sijui umenielewa? Wewe endelea tu kuniangalia, ujumbe ndio huo.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji ananichanganya changanya. Oh, shemeji oh, shemeji.
Mambo, naomba nikwambie kitu kimoja.
Poa.
Mwambie shemeji yako asinitafute. Asinitafute kabisa. Sawa? Simjui, hanijui. Mimi nilimpa habari aje akufikishie wewe. Mimi nilimhitaji, nilikuhitaji wewe na wala sikumhitaji yeye. Kwa hiyo basi, mwambie awe makini na mimi. Sawa?
Kama umempa namba yeye, sijui umeongea naye, malizana naye mwenyewe. Sawa? Hivyo unavyojiona zako kudate na mimi. Yaani mimi wewe. Wapi na wapi?
Ah, wewe wakuniambia hivi. Sasa mwambie shemeji yako. Sawa eh? Sikumtaka yeye, nilikutaka wewe. Sasa ama zake ama zangu, litakufa jitu. Yes, amekuja kwa shari, mimi namaliza hivyo hivyo. Alafu mwambie sisi ndio wauni mafi.
Nenda kuna bodaboda lako bovu, yaani unaona kudate na bodaboda.
Alafu sikia.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji ananichanganya changanya. Oh, shemeji oh, shemeji mtamu.
Sara,
Eh?
unafanya nini hapa?
Amna.
Sara, nimekuuliza unafanya nini hapa?
Amna.
Kwa hiyo mimi nipo chooni unanichungulia, si ndio manake?
Amna. Sasa shemeji, mambo yote haya si ujiongeze tu.
Unasemaje? Wewe unavuta bangi siku hizi?
Hapana.
Sara, nitakuja kukupiga kofi banzi zito, dadako anichukie. Unanisikia wewe? Unanisikia wewe? Sasa ole wako, itabia ijirudie tena. Sipendi masiala masiala mimi na watoto wadogo. Nyewe mnaangalia usoni. Nimekwambia sipendi masiala na watoto wadogo. Sasa leo mara ngapi? Mara ya pili. Ulinidanganya siku hiyo hapa nje. Shemeji nyoka, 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 nikaja chooni huku hakuna cha nyoka hata nini. Wewe unatafuta nini wewe? Eh? Hebu niangalie kwanza. Nimesema iwe mwanzo na mwisho. Sasa ole wako.
Changanya, changanya, oh. Shemeji yangu.
Asante shemeji.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji anani.
Shemeji, shemeji, shemeji njoo. Shemeji kuna mdudu. Shemeji, shemeji kuna mdudu. Shemeji njoo. Shemeji kuna mdudu. Shemeji, shemeji kuna mdudu. Shemeji njoo.
Vipi?
Panya amepita kule.
Da! Yaani shemeji kubwa zima unaogopa panya?
Ndio, sasa sina muogopa.
Da, ise. Panya yenyewe umemuonea wapi?
Kule.
Wewe kubwa zima unamuogopa panya?
Ndio, sasa sina muogopa.
Kapitia wapi?
Kule chini.
Ndio nini sasa?
Kwanza chana habari za panya shemeji. Mimi nataka unisikilize.
Wewe. Sasa mimi namwangalia panya afu unanishikashika huku mgongoni ndio nini?
Bana shemeji, tena hizo habari za panya. Mimi nataka unisikilize.
Msubiri kwanza. Simama hapa afu ndio uniambie, usikilize. Haya, ongea.
Basi shemeji, sikia mimi nataka.
Eh? Tamu gani? Pipi, chocolate, ivory? Yaani wewe kitu gani unachotaka kitamu sasa?
Hicho.
Hicho nini? Eh?
Chakula.
Cha kwangu mimi? Eh, wewe. Hii mali ya dada yako. Eh? Unavuta bangi siku hizi?
Hapana.
Sasa wewe unataka wewe. Mimi hata natoka na dada yako, naishi na dada yako afu unataka kitu nini kutoka kwangu mimi?
Sasa hivi hayupo.
Kwa kama yupo ndo nilale na wewe. Sara, tabia yako sipendi. Nitakuja kukupiga. Nitakuja kukupiga au nikufukuza hapa nyumbani kwangu. Shetani gani unataka uniletee mimi ibilisi afu nianze wewe? Umetumwa nini? Niambie basi, umetumwa? Umetumwa? Umevuta bangi?
Hapana.
Kwa Unaongea haya yani yapo yani kweli kutoka moyoni kabisa, umedhamiria kabisa. Wewe usirudie tena hii tabia. Unanisikia? Sipendi haya mambo. Ndio nini sasa unatega tega hivi roho imefunika haya mambo. Unatega tega tu sasa hivi hapo nzani unategeka kirahisi rahisi. Utakuja kukufikia wewe.
Yaani tumboni kanigea midawa nimeweka bado mtu bado anielewi. Na nitamfuata nimwambie dawa zake hazijafanya kazi.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji,
Ngoja tu nimpigie.
shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji ananichanganya.
Shemeji, hebu subiri kwanza. Acha masiala yako bwana.
Shemeji, vile usipenda kunipa kupiga kelele mambo yako nataka kunibaka.
Shemeji, acha masiala.
Mimi nipo serious, wewe unasema masiara.
Shemeji, acha masiala, mimi masiala sipendi. Unajua mimi hapa nipo hapa na mawazo juu namfikiria dada yako. Alafu wewe unakuja kuongea mambo gani? Shemeji, acha masiala.
Asa dadangu yupo unafikiria nini?
Shemeji, nimekwambia acha masiala. Mimi hapa nipo hapa nakaa namfikiria mke wangu. Alafu wewe unaanza kuniambia mambo mengine sipendi.
Nawaambia. Ah!
Wewe. Unataka kunipa kesi?
Ah!
Subiri kwanza, subiri nikwambie, subiri kwanza shemeji. Kwa mambo gani rafiki yangu? Mbona hivyo lakini jamani eti? Kwa hiyo shemeji umedhamiria kweli?
Ndio.
Dada yako akijua inakuwaje mata?
Kwa shemeji hautaki.
Shemeji bwana, acha masiara yako bwana, mimi sitaki bwana.
Ana.
Usipige kelele hivyo shemeji. Mbona kuna watu wanaongea huko wanasikia bwana, sio fresh naye bwana, mambo gani bwana shemeji bwana. Wewe nitakupiga, nitakubanza, subiri nimwambie. Nikakupe nini sasa?
Ana.
Nini sasa? Kwa shemeji upo serious kweli?
Ndio mimi nipo serious.
Kwa hiyo unataka mimi nifungwe, si ndio?
Funge nani?
Sasa unapiga kelele, unataka nikubaki saa ngapi? Acha masiara yako bwana, hebu acha mambo hayo bwana. Hebu jaribu uone.
Ana nani?
Wewe. Wewe. Upo serious kweli? Okay. Tangulia wewe sasa.
Tangulia. Shemeji. Shem. Shemeji. Njoo mara moja.
Niambie shemeji.
Nataka nikwambie hivi. Hapo mgongoni pananiwasha nikuna.
Mgongoni?
Hapa mgongoni.
Wapi hapo?
Hapa.
Hapa.
Hapo kwa chini shem. Yes. Hapo. Hapo hapo. Shem. Hapo.
Hapa.
Yes.
Hapa.
Hapo.
Eh?
Ndio.
Hapa eh?
Yes.
Hapa.
Kwa chini shem.
Hapa. Sina cha kuangusha simu yako. Si tayari cha kukuna. Hakuna lingine.
Shemeji oh, shemeji mtamu.
Nani?
Sijui.
Kaa hapo hapo usitoke, subiri nikamwangalie. Nakuja.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu.
Yaani kumbe wewe.
Kulikuwa kuna nini tena?
Yaani umeniharibia, umeniharibia, umeniharibia. Yaani mambo nilishayapanga yakapangika.
Aliingia mkingi.
Nilishamweka kwenye mtego na tayari nilishamkamata.
Pole. Basi kaendelee. Acha mimi niende. Shemeji.
Ujambo.
Jambo, sijui wewe.
Mbona umeishia hapa nje?
Hamna, nilikuwa na mzigo napeleka huku, nimeamua nipite kumsalimia sana.
Hamna shida. Sawa. Ngoja niwahi site mara moja.
Sasa na wewe site tena na chakula.
Chakula nitakuja kula nikirudi, maana nina haraka sana. Mafundi anasubiria hela zao.
Yamekuwa hayo tena.
Shemeji, si unajua tunataka tuhamie kwenye nyumba yetu mpya. Nikirudi nitakuja kula.
Haya sawa.
Au vipi?
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu.
Sara, unafanya nini hapa?
Amna.
Sara, nimekuuliza unafanya nini hapa?
Amna.
Kwa hiyo mimi nipo chooni unanichungulia, si ndio manake?
Amna. Sasa shemeji, mambo yote usijiongeze tu. Shemeji, shemeji, shemeji njoo. Shemeji kuna mdudu. Shemeji, shemeji kuna mdudu. Shemeji njoo. Shemeji kuna mdudu. Shemeji, shemeji kuna mdudu. Shemeji njoo.
Vipi?
Panya amepita kule.
Da! Yaani shemeji kubwa zima unaogopa panya?
Ndio, sasa sina muogopa.
Da, ise. Panya yenyewe umemuonea wapi?
Kule.
Wewe kubwa zima unaogopa panya?
Ndio, sasa sina muogopa.
Kapitia wapi?
Shemeji oh, shemeji mtamu.
Shemeji, hebu subiri kwanza. Acha masiala yako.
Shemeji, mimi usipenda kunipa kupiga kelele mambo yako na
Shemeji, acha masiala.
Mimi nipo serious, unasema masiara.
Shemeji, acha masiala, mimi masiala sipendi. Unajua mimi hapa nipo hapa na mawazo juu namfikiria dada yako. Alafu wewe unakuja kuongea mambo gani? Shemeji, acha masiala.
Asa dadangu yupo unafikiria nini?
Shemeji, nimekwambia acha masiala. Mimi hapa nipo hapa nakaa namfikiria mke wangu. Alafu wewe unaanza kuniambia mambo mengine sipendi.
Nimemaliza. Ah!
Wewe. Unataka kunipa kesi?
Ah!
Subiri kwanza, subiri ngombe, subiri kwanza shemeji. Kwa mambo gani rafiki yangu? Mbona hivyo lakini jamani eti? Kwa hiyo shemeji umedhamiria kweli?
Ndio. Shemeji. Shemeji. Njoo mara moja.
Niambie shemeji.
Nataka nikwambie hivi. Hapo mgongoni pananiwasha nikuna.
Mgongoni.
Hapa mgongoni.
Wapi hapo?
Hapa.
Hapa.
Hapo kwa chini shem. Hapo. Hapo hapo. Shem. Hapo.
Hapa.
Yes.
Hapa.
Hapo.
Eh?
Ndio.
Hapo eh?
Yes.
Hapa. Hapa. Sina kukuna. Si tayari cha kukuna. Au kuna lingine? Ndugu yangu, haya ndo matatizo yananikuta mimi nyumbani kwangu.
Du, pole sana rafiki yangu.
Asante. Ndio maana nikasema nikutafute unipe ushauri.
Unajua stori hii inachekesha na kuhuzunisha, kwa sababu ukimtafuna heshima inashuka, ukimkataa anakudharau pia, na inaweza kakuletea matatizo. Mke wako anaweza akajua endapo utamtafuna pia.
Ndio maana nikutafuta ili maji unipe ushauri.
Kwa akili yangu mimi ningemtafuna, maana mtoto akililia wembe mpe umkate.
Hapana, siwezi kumtafuna shemeji yangu. Yaani nilijua utanipa ushauri mzuri ndugu yangu.
Akili kumkichwa, ukipewa jibu na wewe ongezea na za kwako kichwani.
Nitajaribu kulifanyia kazi.
Ila angalia mke wako asije akagundua ukaja ukafanya maamuzi ambayo atakukosti baadaye.
Hamna shida.
Piga tu.
Una roho ngumu sana ndugu yangu. Ishu ngumu sana hii.
Kwa hiyo kaa ufikirie ujue ni nini utafanya.
Hane Mulungu gwe yaya uli hai. Mulungu gwe yaya uli hai.
Baada ya hapo
Matokeo utakuja kunipa jibu. Sawa sawa. Haya, toka. Nenda, nenda. Nenda sawa. Nenda. Hey! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Ana yaya uli hai gwe, yaya uli hai. Mawendo makamu gwe, yaya uli hai. Ah! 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 Mwangaluka, mwangaluka. Hey! Ah! Hey!
Poa Masela vipi?
Kama kawa. Okay, wasema nini mwanangu Frenki? Unajua nini unazingua?
Wapi hapo?
Yaani wewe dakika za mwisho upeleke hata hesabu kwa bosi, bosi anasema hata ufanye kazi au sio?
Wapi?
Sawa wenetu. Mwanangu wa damu, au sio? Oa Johnson, kutoka mbali.
Nyama.
Mwanangu mnazingua mwanangu, niachie kwanza hapo sasa nikwambie kitu. Sikia. Mwanangu, nimeenda kule bondeni, nimewakosa, nikapanda juu. Pia nimewakosa. Sema kuna mwanangu mmoja kaniambia kwamba mko hapa. Umeelewa? Bila mchongo mwanangu.
Tueleze basi mwanangu.
Kuna brother mmoja hivi. Rasta hivi. Mbavu hivi, rasta hivi.
Ah, shemeji yake Sara.
Yaani ukisema Sara unashtua roho yangu mwanangu. Mimi muuni lakini roho yangu inashtuka. Si unajua ule mchumba mimi na mind kinoma. Na sio ilianzaje mwanangu? Yule mchumba mimi nampenda. Nikamwambia yule shemeji yake kwamba bana mchumba mimi namtaka. Sawa unemavi kama sisi eh? Ikabidi mimi nifanyeje? Nimwelekeze yule shemeji yake bana, nenda pale mwelekeze nani? Yule shemeji yako kwamba mimi namuelewa. Oya, alimtolea namba yule brother na mind. Hasa kikubwa ni hivi, mimi yule nataka turuke naye leo leo tunaruka naye.
Haina neno.
Au sio?
Hivi mnamfahamu kwanza? Huyo rasi mnamjua vizuri?
Sema nini mwanangu? Wewe unanikataga mbaya hapo, wewe snitch mbaya. Mimi nishakusoma habari zako wewe, mimi najua. Sema wewe nikatae hivyo hivyo hapo mimi naishi na wewe hivyo. Wanangu, sikieni. Hapa tunaenda kumsaka mguu wake mguu wako. Umeelewa? Tunaenda kumnyaka. Alafu tukimkuta mimi nazaa naye. Yaani kama mkibidi nyie mkaeni kando hapo mniachie mimi naruka naye. Au mnasemaje?
Hilo limeisha.
Tuondokeni. Wewe baki hapo hapo.
Baridi, mimi siwezi kuondoka ila mtakuja kunisimulia kitakachowapata.
Wewe kitu gani mwanangu wewe?
Sema wewe mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Kwenye mishe zetu kama hizi hatutaki kukuona, au sio? Wewe kama mambo ya kimama mama, wakati sisi wenyewe magesa magesa afu mambo zetu ngumu.
Baridi, kumbukeni nyewe tu kazi yenyewe road ya mwezi ujambazi wowote.
Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina mama simameni, chaumbea kaja. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina dada simameni, chaumbea kaja. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina mama simameni, chaumbea kaja. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina dada simameni, chaumbea kaja. Eti nabia za kudandia anajifanya meleo.
Nimemisi mipinduko bebe jamii.
Hata niko
Lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Una haka.
Una kifua?
Nacho kifua.
Au subiri kwanza. Nikithibitisha kama ni kweli nitakwambia. Nisikurupuke. Umesikia baby eh?
Hivi unajua nantisha mpenzi. Hebu niambie kwanza kitu gani? Maana tayari yani hapa nina kimukemuke. Yaani tayari ushaniweka roho. Hebu niambie kuna nini?
Unaona eh? Nikithibitisha kama ni kweli nitafanyaje? Nitakwambia. Si nimekwambia nimemiss mipinduko eh? Twende bana tukatafute watoto.
Angalia basi kama yupo. Atakuwepo tu. Kwa hiyo tunafanyaje? Hata sielewi. Hapo itabidi ujidondoshe chini. Na ndio mpango uliobakia. Acha tumjidondoshe kitoka utamwita.
Shemeji! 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 Shemeji!
Mbona sogea mbali, sogea karibu huku. Vipi? Amepatwa na nini mwenzako?
Sijui nimefika hapa tu kadondoka, na kama hivyo unavyomsikia anavyosema utamu, sijui kapatwa na nini.
Sasa nisikilize kwa makini. Kuna rafiki yangu mmoja mchungaji, naenda kumfuata hadi kumfanyia maombi.
Hapana, haina haja. Kuna mtaalamu kule anampigaga sana mama yangu, tungempeleka kule tu.
Yupo sehemu gani?
Kule kuna pori moja ndo anapopatikana.
Sawa, bila kuchelewa tumbebe tuondoke naye.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji mtamu.
Ane nkukumwende yaramiye mukaya. Ane nkukumwende yaramiye mukaya. Nkanga msule. Ane nkukumwende yaramiye mukaya.
Mawendo makamu. Mawendo makamu. Mawendo makamu.
Ane nkukumwende yaramiye mukaya. Yaramiye mbago. Ane nkanga msule. Nkanga msule. Mawendo makamu. Hey! Mawendo makamu. Ane nkukumwende gwe aya uli hai ndala pelisi uli hai gwe. Hey! Hey!
Mtaalamu, naomba msaada wako. Huyu shemeji yangu amedondoka toka nyumbani kwangu ghafla. Sielewi, anasema tu utamu, utamu, utamu. Naomba msaada wako nisaidie shemeji yangu.
Nishaelewa shida yake. Tatizo lake nalielewa. Huyu anatakiwa umwingilie kimwili. Unatakiwa umfanye.
Unasemaje?
Unatakiwa umfanye ndio apone.
Ah, hapana mtaalamu, siwezi. Huyu mimi ni shemeji yangu. Namheshimu sana, afu pia hivyo nampenda sana dada yake. Hakuna njia nyingine yoyote.
Unataka apone, unataka afe?
Mtaalamu, hapana, mimi nataka apone.
Fanya hivyo kwambia, anatakiwa aingiliwe na wewe.
Sawa, sawa, sawa. Nitajaribu kufanya hivyo. Sawa mtaalamu, nitajaribu kufanya hivyo.
Fanya.
Right.
Abe.
No, naomba iwe siri.
Sawa.
Usimwambie dada yake. Dada yake akigundua itakuja kuwa matatizo mengine. Sawa. Mtaalamu, sawa, nitafanya hivyo.
Fanya haraka!
Lakini nilikuwa naomba kwanza nitumie kinga. Niende dukani nikachukue ili mali nije kumuingilia na hofia atapata ujauzito huyo.
Fanya haraka!
Haya,
Fanya haraka kumwokoa mtu.
Sawa.
Nenda haraka.
Sawa.
Nenda haraka.
Right. Nakuja.
Amka wewe, inuka inuka. Ashaondoka. Laiti nishafanikisha kila kitu. Amekubali, ameenda kule. Mambo yamekwenda vizuri. Nataka pesa yangu. Laiti ndio nakujua. Nipeni pesa yangu.
Kuhusu pesa usijali. Yaani mimi jambo likishakamilika hela yako nakugaia.
Ndio mchezo mshamaliza hivyo. Simuona amekubali anakwenda kwa anakuja. Laiti nakujua wewe. Nataka pesa yangu, hakikisha naipata.
Sawa? Haya, tumemaliza. Anakuja.
Shemeji, oh, shemeji mtamu.
Ah ah. Babe. Sasa hivi hujalala unawaza nini?
Mimi kuna kitu kinanipa mawazo sana.
Kitu gani hicho?
Ni kuhusu mume wangu, eti siku akija kujua kwamba mimi natembea na wewe, rafiki yake anakuamini sana. Hivi itakuwaje?
Sasa unaamua nini? Eh? Unaanza masuala ya wewe ndio umealeta haya yote, unataka mtoto. Unaniambia tena mawazo kweli ya mume wako. Kwa hiyo unaamua unaenda kwa mume wako, basi nenda.
Amna, usiniambie hivyo mpenzi. Lakini unajua kibinadamu lazima yaani nikifikirie kuhusu hili. Yaani siku akijua itakuwaje mimi. Na ni rafiki yako.
Haya yote umeyataka wewe. Na mimi nishanogewa utamu huo. Uko unaamua nenda sasa, nenda kama unataka mtoto nenda kwa mume wako.
Hapana, usiseme hivyo. Mimi nahitaji mtoto na ndio maana nikakufuata.
Kweli? Sema mpenzi.
Shemeji, oh, shemeji mtamu.
Right.
Abe.
Mimi na wewe tunafahamiana.
Ndio.
Mchezo tushalimaliza. Hapa nataka pesa yangu, jamaa anakuja kumaliza pesa yangu.
Kuhusu pesa usijali, yaani jambo likitimia tu, likikamilika, mimi pesa yako nakugaia.
Unasikia right? Kwa hiyo akija tunafanikisha, jamaa anakuja lala lala lala.
Endelea kuongea. Endelea. Endelea kuongea. Nimekusikia kila kitu. Kumbe wewe ni mganga feki. Right. Right.
Abe.
Kumbe unapanga njama na shemeji yangu, ni mimi nitembee na shemeji yangu.
Shemeji utamu.
Hey, naongea na wewe.
Shemeji utamu.
Nataka nikwambie, unataka kuniharibia kazi yangu mimi?
Wewe uniambie kitu mganga feki wewe.
Nitakutoa mshipa wa kidole huko.
Nyamaza wewe, ndefu kama mwali kakauchi, pumbavu. Yaani unapanga njama mimi nitembee na shemeji yangu, pumbavu. Pumbavu. Alafu wewe bado nitakutafuta tu. Na wewe Sara, kamalizana naye nyuma.
Shemeji, oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji, oh.
Jamani, nili yenyewe mibasi. Maana mtu mwenyewe umemwona alivyo yule. Yule rasta ile atatukata kichwa. Basi ni kwa elimu.
Kwa hiyo sasa
Ngoja. Huyu brother ndio huyu hapa. Ndio huyu.
Chuga, naomba nisikilize. Hiki kichwa kina mambo mengi sana. Usinivuruge. Nimeshakwambia tayari. Kama shemeji yangu unamtaka, mfuatilie mwenyewe. Nenda kamtongoze. Sasa wewe unataka unanituma mimi nikamtongoze shemeji yangu. Hivyo una akili kweli?
Sio na kuzingua. Yaani leo mimi nazaa na wewe. Yaani leo hapa kinachimbika. Yaani utake usitake.
Wewe nyie. Msimsikilize huyo mwenzenu.
Oh. Kwa brother, acha kutolea namba. Lazima wewe tukumalize na mzinguaje mwanetu.
Chuga, wewe unaita marafiki zako unataka kunizingua, si ndio maana yake?
Sio na kuzingua. Yaani leo mimi nazaa na wewe. Yaani leo hapa kinachimbika. Yaani utake usitake. Kwa hiyo unasemaje?
Sikilizeni kwa makini. Sawa eh? Nawaonea huruma sana wadogo zangu.
Ah, mjomba acha noma.
Subirini.
Yes!
Halo. Safi kwema?
Shemeji, oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji, oh, shemeji mtamu.
Kuhusu shemeji yako?
Mimi nitajua cha kumwambia. Wewe usijali.
Maana mbinu zote zimeshindikana. Yaani kila tuwezalo limeshindikana. Hivi itakuwaje huko nyumbani?
Mimi nitajua cha kumwambia nikikutana naye, hata sababu sikutana naye. Nikikutana nitajua namwambiaje.
Hatuzingua.
Hapana, naisa tuzingua.
Sawa. Mimi naenda kusuka kesho, nilikwambia kuna safari utanisindikiza.
Sawa.
Basi nawe kabadilike kichwani huko kistaili fulani, si unaelewa?
Basi hamna shida, baadaye.
Haya basi, takapokuwa huko utaniambia maana.
Poa.
Bye.
Jamani, nini mbona tunashtuana hivi mume wangu?
Mke wangu, unajua ni mambo yetu yale. Nishaandaa vizuri kabisa, mchezo umekwenda vizuri na pesa karibu inatoka.
Imekuwaje?
Ni jamaa lina rasta kama mkono.
Sasa kimetokea nini?
Kumbe limetoka nikawa nimejipiga sehemu. Nimesikiliza kila kitu ninachokiongea, michezo naipanga. Gari kaibuka. Wewe ungesikia nimekatwa hata kichwa.
Mama!
Basi ndio nitoki. Mkangu acha.
Wewe
Wapi mkangu unanichelewesha hapa nasikia kabisa.
utajizea kweli wewe.
Nitajua mwenyewe
Wewe tatizo lako kila siku nakwambia acheni, acha mambo haya ya kunani ya kutapeli watu, wana sasa matokeo yake tunataka kuuana hapa. Utapeli wa kijinga tu. Kwa nini tutafute kazi nyingine mume wangu? Nini sasa hii jamani? Tunawekana roho juu juu utafikiri kitu gani?
Kidogo. Subiri.
Sikilize, unakumbuka kitendo chenu mlichokifanya kutoka kwangu mimi?
Brother samahani, najua nilikosea. Na pale tu nilishauriwa.
Nisikilize. Leo nakufundisha adabu.
Brother samahani. Naomba nisamee.
Chuga amekuingiza choo cha kike. Sasa leo umeingia sehemu ambayo sio nzuri kabisa. Kwa hiyo wewe unapewa pesa, unakuja kunifanyia mimi vurugu. Ongea.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji anani.
Oi. Oi. Nini tatizo? Pole, amka basi. Amka. Pole, pole, pole. Pole, pole, pole. Pole.
Nauma sana.
Pole. Pole, pole, pole. Unaitwa nani jina lako? Eh? Unaitwa nani?
No.
Umefanyaje?
Mguu unaniuma, nimeanguka.
Pole, pole pole basi, pole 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 pole. Pole. Subiri. Unakaa wapi? Huko. Basi pole pole pole, sawa eh? Pole. Sawa, pole. Pole basi ya. Twende nikusindikize basi.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu.
Shemeji, shikamoo.
Shemeji, shikamoo.
Marahaba.
Nina maongezi na wewe.
Nishakuzoea kila siku maongezi maongezi. Ongea nakusikiliza.
Yaani kumbe mimi siku zote ninavyovifanya hapa najifanya unielewi. Kumbe una videmu vyako huko barabarani.
Sasa wewe inakuhusu nini kwa mfano?
Na ushahidi mzima kuhusu matukio yako unayofanya huko barabarani. Sasa endelea kukataa ninachokwambia. Kila kitu nitamuonyesha dada.
Nishakwambia unanivuruga. Mimi na mambo yangu kichwani. No, hebu sepa.
Namtumia dada. Kama hutaki kufanya nilichokwambia.
Picha zipo wapi? Unanichekesha sana. Kwa hiyo hizo picha ndio kumuonyesha dada yako.
Eh, namwambia.
Huyo binti mimi simfahamu. Nilimpa tu msaada. Kwa hiyo kama unataka kumuonyesha dada yako muonyeshe, mimi siogopi.
Hakuna yote atakayeamini wakati mnaonekana mna ukaribu.
Nakwambiaje? Kwa ushahidi huo siwezi kuogopa chochote. Wewe kama una lako jambo, nishakufahamu muda mrefu tu. Nishakufahamu. Hiyo ni mipango ambayo umeipanga. Ushaelewa? Naomba uondoke.
Kwa hiyo serious nimtumie.
Nimekwambia naomba uondoke. Na nipigie tu kelele.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu.
Halo.
Mambo.
Poa za wewe?
Shemeji oh,
Fresh mzima.
Mzima, niambie.
Ah, mimi nataka kuambia kuhusu swala la shemeji yangu.
Ehe, imekuwaje?
Huku mambo tunaenda sawa, lakini tunahama. Kuona kusikiliza wewe.
Okay, basi sawa, tutaongea baadaye.
Maana hapa tuna mpango wa kuhama, kwa hiyo mimi nakusikilizia kama na mpango mwingine situfanye kabisa.
Mpango ipo, sikilizia baadaye basi tutaonana.
Ah,
Haya.
Ne shoga yangu, unaongea na nani hapo tena?
Naongea na shoga yangu mmoja hivi anaitwa Sara, kama unamjua.
Sara.
Huyo huyo.
Mnaongea kuhusu nini?
Anamtaka shemeji yake yule Marasta.
Wewe Sara huyu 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 huyu.
Huyo huyo dada.
Kwa hiyo umeamuaje?
Yaani unavyoniona mimi ndo nipo naye, alipo nipo. Lake la kwangu. Yaani kila kitu chake ndio itabidi nimsaidie.
Acha ujinga wewe. Una akili wewe tu unafanya mwenzako mipango, umekaa tu. Changamka mwanamke, mjini hapa. Shauri yako. Unapishana gari la mshahara hilo, unamjua yule nani? Unamjua yule nani?
Kwani anafanya kazi gani?
Usalama wa taifa yule.
Niambie.
Shauri yako mwenzako.
Ehe.
Kuna siku nimetoka zangu hapa kwenye mingo zangu natembea tembea na shanga kasimamisha. Kanipa 100,000 kanitupia.
We.
Sasa nikajaa. Wewe ogopi. Shauri yako, changamka mwanamke. Wewe unamfanyia huyo mwenzako atakula hela, wewe utabaki hapo kapuku. Shauri yako.
Au ndio maana Sara anamng'ang'ania.
Changamka, changamkia fursa mwanamke, mjini mipango hapa, achana naye. Shoga, kwani yule amezaliwa naye tumbo moja, damu yako yule? Achana naye, naye kula maisha, usibaki kapuku, sawa eh?
Ah, nimekuelewa. Unasema msumbua macho. Au ndio maana nanilio Sara anamng'ang'ania shemeji yake.
Wewe usingemng'ang'ania, si ungemng'ang'ania, si ana hela. Unajua yule nani? Usalama taifa dada, usalama wa taifa. Kama unavyojua hela zipo tu zinatiki. Shauri yako, changamka mjini hapa, sio damu yako ile, sawa sawa eh?
Haya, nakuelewa.
shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji ananichanganya.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Sasa mimi ngoja niwahi kazini. Halafu ujue tunahamia kwenye nyumba yetu mpya kesho kutwa. Kama kuna mipango ambayo hujaipanga vizuri, ipange vizuri ili maji tunapoondoka tusiondoke na makorokoro mengi.
Ah, sawa, haina shida.
Na pia hivyo dadako amenipigia simu. Ameniambia baada ya wiki hii atakopa amerudi. Inamaanisha kwamba tukiwa tushamia katika nyumba yetu mpya, yeye dadako atakopo anaingia pale. Lengo langu nataka tufanye birthday kubwa nzuri pale kwa ajili ya kuingia kwenye nyumba yetu mpya.
Sawa.
Alafu tena tabia yako ile kunichungua chungua chooni uache. Maana nikienda chooni kuoga nikifanya hivi hivi, vile vimbwenga vyako viache.
Hizo mada hebu achana nazo.
Sio kirahisi rahisi unavyofikiria wewe. Dada yako akifahamu hivi atajua mimi natoka na wewe, kumbe sio.
Wewe huko yaone.
Mambo gani ambayo unafanya mimi?
Ndio mwenyewe.
Acha mambo yako bwana. Masiara punguza ujue. Shauri zako.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu.
Sasa sikia nikwambie, kama tulivyoongea pia kwenye simu.
Ehe.
Kesho tunahama.
Kwa sasa hapa hiyo mipango itakuwaje?
Sasa sema habari za mipango, si nilishakwambia kabisa. Tukihama hapa lazima na wewe uje kwetu tunapohamia. Yaani tukishahamia tu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unakuja.
Hapo sawa. Ila naomba nikuulize, kwani shemeji yako anafanya kazi gani?
Hapo swala la shemeji hata sielewi anafanya kazi gani. Mimi namuona tu anaenda narudi, lakini nahisi kama serikalini, si usalama, yaani sijui.
Sasa nilitaka tu kujua anafanya kazi gani.
Na mwenyewe nimekuja tu sijui anafanya kazi gani. Maana anaenda narudi, lakini nasikia kama usalama, yaani nahisi lakini. Tutajua tu tukihamia kwenye nyumba mpya tutajua tu.
Haya basi sawa, nakutegemea mama, usiniangushe.
Mimi na wewe tena. Ah, nikikuangusha nani atasaidia?
Sawa.
Haya ndio hivyo. Mtu asikuangushe kabisa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Shemeji oh, shemeji mtamu.
Okay.
Shemeji, shemeji mtamu.
Afadhali nimekuona.
Shemeji.
Kuna maswali nataka nikuulize live. Hivi wewe na shemeji yangu mna agenda gani kuhusiana na mimi?
Hapana, hatuna mpango wowote.
Naomba usinifiche kitu.
Hapo si hatuna mipango.
Naomba usinifiche kitu, nitakusaidia tena sana tu kuliko unavyofikiria.
Jamani, hatuna mpango wowote sisi.
Mimi sipendi kuongea ongea sana. Na kuheshimu, na mimi pia naomba uniheshimu kwa sababu sielewi rafiki yako Sara. Kila siku mara vitimbi ndani ya viishi, mara nikienda chooni kujisaidia anakuja amevaa kanga moja, anaingia chooni ananichungulia. Nikikaa sebuleni pale anakuja ananifanyia vituko vya ajabu ajabu mpaka mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa. Na isitoshe wewe na Sara mmepanga njama, kadondoka pale nyumbani kama mwenyewe unavyoona. Mmeenda kwa mganga, mganga fake, napanga njama mimi nitembee na shemeji yangu. Hivi wewe pia nakuingia akilini kweli?
Hapana, hatuna mpango wowote.
Naomba usinifiche kitu. Niambie, mimi nitakusaidia kwa kila kitu unachokitaka. Niambie ukweli nifahamu.
Kweli utanipa?
Niambie ukweli, nitakusaidia tena sana.
Aya, mimi nakwambia yule pale shemeji yako Sara anakutaka kimapenzi. Vipi Sara, niambie, kuna jipya lolote?
Hamna jipya lolote, nimekuja tu na mimano na mipango yote naenda mrama.
Vipi shemeji yako hajazingua kweli ile siku?
Anaweza kuongea kitu mbele yangu? Hajaongea chochote, wala hajauliza.
Hajaongea.
Maisha yenyewe ipo hivyo kimya kimya.
Vipi sasa una mpango gani?
Mipango imefeli mami, mimi sielewi kama una bili jipya.
Tena Mr. Mipango shindi na kitu. Sasa jambo lipo hili moja. Kuna rafiki yangu yule mmoja anaitwa Najma, sijui kama unamjua.
Namjua.
Vipi, mbona kwa kuguna tena?
Mimi sinaga mazoea naye.
Haya sawa, achana nayo. Nataka nikaongee na yule Najma, nimwambie ni awe anasimama, yaani tutafute sehemu asimame na shemeji yako. Alafu akishasimama sisi tunapita, yaani tunabaza sehemu tunaenda tunawapiga picha.
Yaani yule naye avae vinguo fulani hivi, yani kama onekana anatoka, afu tunapiga picha. Ile picha ndio unasimama nayo kama kielelezo ya kumnaniliu kumkomandi shemeji yako, yani kama una blackmail, yani akikataa unaambia picha zinamuonesha dada, akifanya hivi yani unasimama na zile picha.
Sasa hapo ndo nimeelewa. Na huo mpango ndo nimeupenda. Kamtafute haraka haraka. Sio mimi sitaki mambo yaende taratibu.
Usijali. Hilo tu usijali.
Ah, sawa basi. Basi tufanye kama wiki hizi tu mbili nianze kubeba habari ya leo.
Vipi mambo?
Poa.
Yaani unavyoniona mguu niko nakuja kwenu, niko nakutafuta wewe.
Kulikoni tena?
Na rafiki yangu yule Sara kama unampata.
Eh, namjua.
Vipi, mbona umeweza kukuguna?
Hamna.
Aya, sikiliza umchongo wa hela.
Mchongo wa hela, mchongo gani huo?
Yule Sara yule, yani kuna mission hivi tunataka tuifanye. Kwa niko kuna kuomba yani utusaidie kwenye hiyo mission. Hivyo yani ukakutane na shemeji yake, alafu hayo mambo mengine yataendelea.
Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa nini?
Kwanza huyo mtu namuongelea hapa, nishagombana naye tokea muda. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kwa ajili yake.
Aya sawa.
Haya, poa.
Aya, kwa heri.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh,
Najma, ndio tumekuja kuhusu ile issue tuliongea kule.
Kitu gani?
Ile tuliokutana pale jirani, mpaka nikwambia kwamba na rafiki yangu Sara, kuna kitu anaomba unisaidie. Ndio nimekuja naye huyu hapo, tumalize tu tofauti zenu, jambo liende.
Bwana, mimi nimekuja, mimi nina shida. Mimi naomba mambo yaliyopita tuachane nayo.
Shida gani?
Unajua Light kashakwambia, Light hujamwambia wewe?
Eleza labda hujazilishia tu.
Shida ndio ile kwambia Light. Lakini mimi nitakupa 20,000 kama kianzio.
20,000 ndogo. Kwanza yani unanipa shilingi ngapi yani? Ukiacha na 20,000, utanipa shilingi ngapi?
40,000.
Nipe kidogo, hiyo ndogo sana.
Ilokopo ndio hiyo, kama utaamua kunisaidia mimi, yani utoe tofauti zetu zote tusheka pembeni, kama utaamua kunisaidia kama rafiki yako.
Ah, sawa, nitakusaidia.
Ah. Kwa hiyo Light tutafanya lini sasa, leo leo au?
Nisikilize nyie, kama ni leo au siku nyingine, ratiba tu za shemeji yako kwa nyumbani, vipi, yupo au hayupo?
Shemeji leo yupo around tu, hajatoka. Kwa tunaweza tukaifanya hata leo.
Okay, twendeni basi.
Oi. Oi. Nini tatizo? Pole, amka basi. Amka. Pole, pole, pole. Pole, pole, pole. Pole.
Nauma sana.
Pole. Pole, pole, pole. Unaitwa nani jina lako? Eh? Unaitwa nani?
No.
Umefanyaje?
Mguu unaniuma, nimeanguka.
Pole, pole, pole basi, pole, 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 pole. Pole. Subiri. Unakaa wapi?
Kujua.
Huko. Basi pole, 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 sawa eh? Pole. Sawa, pole. Pole basi. Twende nikusindikize basi.
Eh.
Kwa hiyo wewe ndio uko unamsaidia kumpa plani hizo kuhusiana na hilo swala, si ndio?
Yaani mipango yote uliokuwa unaiona ndio tulikuwa tunafanya wote.
Asante kwa taarifa yako.
Ukiwa na shida usiogope kuniambia. Niambie nitakusaidia.
Kabla ya zawadi, nimesikia mnataka muhamie kwenye nyumba yenu mpya ile.
Ndiyo. Nadhani kesho kutwa Mungu akisaidia tutakuwa tupo kwenye makazi mapya.
Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja, yaani unavyohamia ili tufichue maovu ya Sara, tuhamie wote. Mimi nakupa karibu sana na wewe ili tufichue mabaya yake yote.
Eh?
Mm.
Una uhakika?
Kweli?
Sio nikukaribishe pale alafu ndo mipango inazidi ya kunikandamiza.
Hapana, hamna.
Hapo kidogo umeongea kitu cha kunishawishi. Usijali. Ngoja nitakaa na mke wangu nimshawishi ili mradi wewe uingie pale mradi unisaidie. Tumuumbue wewe. Au unasemaje?
Sawa.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji ananichanganya,